Best shows ever.
Hello guys, ni ajeni watu wangu wa power. Hope mko fit, hope mnaendelea fresh, barida. So guys, it's your boy Rams, your husband. So guys, mkiona niko hapa by then nawaambianga siku zote mimi nawapenda sana tena zaidi. Na siku zote ndio maana nawaambianga mkiona tu YouTube imekuambia ama imekuupdate kuwa Ramsey amepost kitu, jua kuwa ni umbea ingine moto moto zaidi ya pasi. So usikosange kufungua hiyo video ama usikuwa unachelewa kufika kwa hiyo video so that upate umbea wa mapema kabisa before ufike pale kwa LEVYNE. Na kama kawa kama dawa, mimi siku zote nakwambianga aje, ukifika kwa hapa hivi ukiona hii video imeanza ama nini imeanza kucheza, make sure uko na kubus labani yako hapo hivyo, strong tea na njugu hapo hivyo, ndio ukikunywa chai ama ukipata update upate update ukiwa hot ama ukiwa umeiva. So guys, iko hivi. Kwanza before tufike kwa update, make sure umesubscribe hapo hivyo na usisahau kuturn on notification bell. Na mkiniangalia hivi niko na furaha na size nyingine, alafu nimeanza kunona by the way, sijawaambia nimeanza kunona. So make sure umetuma kale ka emoji na umetumia comment tamu kabisa, maana kwambianga mimi ndio boyfriend wako kuliko ule mwingine. So guys, leo tumekuwa na interview mimi, LEVYNE na nani Oga Obinna. Hiyo interview ilikuwa kuwa nani amesema kuwa anataka kumeet na Sally, ako na something anataka kupass ama kuna something anataka kusema important. Sasa mimi hapo hivyo nikaambiwa kuwa sitakuwa hapo juu Sally venye anakuja wadhani kama ako poa, anaweza kuja kama amejihami ile ambaye hata niumize. Though Obinna akasema mimi siwezi umizwa, lakini hataki tu vurugu juu anajua mimi damu yangu na Sally wazifungani. Akikuja pale tunaanza kuvutana. Alikuwa anataka peacefully conversation. Kizungu naye nimeongea hapo. So mimi nilitoka, lakini hizi ndio update nimepata kwa saizi. After Sally amefika pale ambapo LEVYNE amekuwa na Obinna. Ehe. After amefika hapo hivyo. Yaani mimi nacheka, nafurahia na tena nahuzunika by the way. Nasikia Sally amekuja pale, wameongea mambo mingi, lakini imefika point penye Sally ameanza kutishia Obinna maisha na kumwambia sijui nini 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 na nini. Pale wakavutana wakavutana, wakatishiana maisha mara sijui what. Sasa kitu ambayo inavunja rekodi, sijui Sally amefanya aje ama sijui Sally ametembea wapi ama sijui kunaendaje. Maana naambiwa Sally amemwagia ile anointing water ama anointing oil, maji ya utakatifu. After amemwagia maji, it's nothing imemfanyikia kabisa kabisa kabisa. So guys, mimi kitu nawaambia, kumeiva, kumechemka vibaya tena zaidi. Na kitu nitaachia Obinna ni hapa. Obinna, mimi hata hapa kama hata nitakwambia juu nakuanga na wewe, but bado nitakwambia hapa mbele ya fans wajue nimekuambia. Saa hizi bro, sasa itabidi umekaza kamba. Kama ulikuwa umelegeza kamba, kaza kamba. Kama Sally anamwagiwa anointing water na inashindwa kumfanyia kitu yoyote, huyo dem kuna kitu ambacho amejifanyia. So Obinna, usilalishe brother yangu, fanya kitu. So guys, kama kawa kama dawa, siku zote mimi naambianga kuwa nawapenda sana kwa wale watu ambao mnanipenda, na kwa wale ambao mnanichukia, endeleeni kunichukia hivyo, mnichukie kabisa tena zaidi. So mjue mimi nawapenda sana tena zaidi. Na before utoke hapa, ka emoji make sure umeacha comment ile tamu kabisa, maana mimi ndio boyfriend yako. Make sure umeacha, na hii boyfriend inakuja kwa madem pekee, si maboys. So make sure umeniachia hiyo comment. Na kitu kingine naweza sema like guys, si tuachie hapo. Nawapenda sana tena zaidi, na nikimalizia mimi siku zote mimi husema peace.